Hapo zamani za kale, kana Allah, hakukuwepo na milima wala majabali, alikuwepo Mwenyezi Mungu peke yake. Ilivyoanza bidayatul khalq, akaumba vitu stage by stage. Khalaqa Allahu at-turbata yawma sabti wa aqwataha wal ashjar wan nur yawma al-khamis wa khalaqa Adam bil asri yawm al-jumaa. Akaumba mdongo au mchanga, akaumba majabali, akaumba miti, akaumba mitihani, lakini akaumba nuru siku ya Alhamis, mwisho mwisho wa wakati wa al-asr, akamuumba mwanadamu, akamuumba baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini baada ya kumuumba binadamu, akawatakashwera malaika, wakaleta upinzani na wakafanya wivu, wakasema liyakhluqa Allahu ma yasha lan yakuna khairun mithluna, Mwenyezi Mungu mwache amuumbe amtakaye, hawezi kuwa mtukufu na mbora kama sisi. Mtume asema khalaqa Allahu Adam biyadaihi, Mwenyezi Mungu akamuumba Adamu kwa mikono yake miwili. Haimaanishi Mwenyezi Mungu ana mikono kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mara nyingine anazungumza kwa upeo wa akili zetu tupate kufahamu. Wa udkhila aljannata, akamwingiza peponi, akamwona mutawahishan, akamwona ni wahshi, akaambiwa ya Adam, ingia hapa peponi, ingia hapa bustanini, fiha anharun min asalin musaffa, kuna asali humu, wa fiha labanun lam yataghayyar ta'muhu, kuna maziwa yasoharibika humu, wa fiha, na ndani yake kuna matunda. Na mwanzo kabisa bismillah ya peponi anasema raa thimar janna, aliona matunda mazuri ya peponi, fashtahaha fatumia ilaiha, akayatamani, akaanza kusogea kula matunda yale, lakini ilikuwa miguu yake bado ni shullat, ilikuwa bado imepooza, haijatiwa roho, lakini ile tamaa akataka kwenda mzee Adam, kwa sababu anapenda mambo mazuri. Ndio pale Mwenyezi Mungu asema wa khuliqal insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa na tamaa na kila mtu anayo, na hii ni asili ya baba yetu Adam. Alivyoonekana peponi na raha zote hakuna, Mwenyezi Mungu akamlaza usingizi. Kisha alipoamka pembeni akamwona zaujatan mar'iya, hakumpata imraa, hakumpata mwanamke tu, bali alimpata mke anaitwa mwenza. Allah sema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Akamuumbia mwenza wake Adamu. Wakati amelala kuamka, akajiambia fatanabaha ya Adam, kachonjwa Adam, nani huyo? Akamuuliza walima khuliqt, mimi nishaumbwa nishapewa kila kitu, haya kwa nini na wewe umeumbwa? Alikuwa mdadisi kwa sababu alikuwa na akili kubwa. Akasema litaskunu ilayya, Mwenyezi Mungu kakuona we ni msela tu, Mwenyezi Mungu kakuona we huna ukamilifu tu, Mwenyezi Mungu kakuona we ni mpweke tu, akaona akuteletee anisa wa jalisa wa sharikatul haya, akuletee anisa muunisa, kitulizo.
Pepo haijakutosha, pepo haijakamilika mpaka nikamilike mimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakuletea kitulizo cha nafsi yako, lakini pia akuletee jalisa. Wewe unakaa peke yako, ndo upweke unapoanzia hapa. Akuletee mtu wa kukaa naye, lakini pia akuletee sharikatul haya, mtu wa kushirikiana na wewe katika maisha. Kwa hiyo leo rasmi ndoa imefungwa na sherehe ikapita, na Mwenyezi Mungu akatamka rasmi akasema, ya Adamu skun, sio ish, skun, yani sakan, litaskunu sakan. Ewe Adam, ishi na mkeo, la iskun. Hii sakan ina mambo makubwa sana. Mwenyezi Mungu katika suratu Ar-Rum asema wa min ayatihi an khalaqa lakum, alafu kuna min anfusikum azwajan, alafu kuna neno laitwa litaskunu. Ukisoma dhamiri zilivyo, Mwenyezi Mungu anasema katika ishara zake ametuumbia sio wanawake, wenza wetu, vipande katika maisha yetu. Ukizungumzia ubaya wa wanawake, usizungumzie wanawake wote, wengine ni wema, wengine hatuwezi kuishi bila ya wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akiingiza lawama kwa wanawake hutumia neno min yufidu tab'id, hajumlishi. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Waumini, baadhi ya wake zenu, si wake wote, baadhi ya wake zenu. Ndio maana alipokufa Sayyida Al-Khadijatul Kubra, Mtume aliambiwa ala tatazawaj. Naruhusiwa katika khutba kusema kitu, mtu kama hajasali rakaa mbili naruhusiwa kumwambia kumbi ya fulani usali, ila wewe huruhusiwi kusema. Sasa na mimi nasema Ankoidi yuko pale, lakini sio nafasi yake, aje huku mbele. Ankoidi tunaye, aje huku mbele. Anasema ala tatazawaj, Mtume wewe huwezi kuoa tena kwa mara nyingine. Wako banati muluk, mabinti wa kifalme, wako wanawake waliokuwa huru, wako mu'minatin qanitatin taibatin. Unamtaka mwanamke gani? Mtume anajua wanawake wote sio, akasema man mithlu Khadija. Ni kweli ni wengi, nani atakuwa kama mke wangu Khadija? Nani atakayekuja kuvaa viatu vya Saida Khadija vikamfiti? Akataja kanat rabbatal baiti wa ummal iyal, alikuwa mlezi wa nyumba yangu, mimi nilipata mlezi, alikuwa mama watoto wangu. Wama abdalani Allahu khairan minha, na Mungu hajawahi kunipa bakhti mwanamke mwema kama yule. Amanat bi yauma kafara bi annas wa atatni malaha yauma haramani annas wa atatni Allahu waladan minha. Aliniamini watu siku zote walinikufuru na kunipinga, yeye akaniamini. Wa awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija. Alinipa chenchi mimi pesa zake, siku watu wameninyima, na Mungu kasema wajadaka ailan faaghna, tumekukuta maskini tu tukakutajirisha sisi kwa Sayyida Khadija. Ndio ulama sira wakimtaja Khadija hawamtaji hivi hivi, wanasema Khadijatan man Khadija wa ma adraka man Khadija, ili umjue mpaka utizame kumchombeza Sayyida Khadija. Kwa hiyo umeumbwa litaskunu ilaiha, upate sakan. Kwa hiyo katika dhamiri hii Mwenyezi Mungu anasema katika ishara zake kukumbia wenzi wenu walotokamana na nyinyi, afu mwisho asema litaskunu ilaiha. Ukichambua vizuri hapo ndani kuna kitu kinaitwa sakani, utulivu. Lakini ukichambua kwa lugha, ukiitizama kwa macho, utulivu haupatikani kwa sababu ya wanawake. Kuna watu wanawake wanao wanawake wazuri, utulivu haupatikani kwa sababu mke wako ni mzuri.
Kuna watu wana wanawake warefu, utulivu haupatikani kwa sababu ya mwanamke ni mrefu. Isipokuwa hata pale Maulana Jalla Jalal alivyosema, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Alivyosema, angalieni oeni mnaowapenda katika wanawake. Ina maana ulama wanasema katika tunavyovipenda kwa wanawake, mwanaume huwa hatizami kigezo kimoja kwa mwanamke, atakuwa hawezi kuleta sakani. Kuna vigezo karibia 15 kwa mwanamke mmoja, ukivipata hivyo ndo utaoa, kwa sababu aya inavyosema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu, si kutokamana na huyo mke, isipokuwa maana yake kuna vitu huyu mke akiamua kuvitoa kwako, wewe ndo utapata utulivu. Si kwa sababu ni mzuri, ana mashavu mazuri, ana sura nzuri. Wangapi wazuri, lakini kila siku mume wake anatembea na kipimo cha presha kwa sababu hapati utulivu. Wangapi? Wangapi wamekuja leo kwenye Ijumaa na mwanamke mzuri, lakini wiki nzima hawazungumzi, na leo kaja kama amechanganyikiwa. Wangapi? Mke wako kuna vitu anavyo bado hajavitoa, akivitoa wewe ndo utapata utulivu. Kam minan nas malayini, wangapi katika matilionea ya watu, watu humsema huyu naye kipofu na pesa zake haoni wanawake wengine, kamng'ang'ania huyu tu. Kuna vitu anavipata vinampa utulivu. Sayyida Khadija alimwambia Mtume, unajua mtu akipenda kitu ashaddu minhu dhikra, ukitaja sana, we huna wimbo, kila saa unawataja wanawake tu. Ma kanat illa ajuza wa huwa wa hiya shadqu fami, alikuwa kibogoyo, hana jino hata moja, kisha kuwa mzee, miuli ni kutamwari, we kila saa unamwimbia mzee tu, mzee tu Khadija. Mtume alisema naam. Alihamaki akaambia, na utu uzima alokuwa nao, alikuwa na mambo, wewe mtoto mdogo, lakini huko nayo. Sitoacha kumkumbuka Sayyida Khadija. Maneno ya Mtume akasema, ad-dunya kulluha mataa, dunia yote hii ni enjoy, ni picnic, ni saada, ni furaha, ni saadatul abadiyya fi kirta daraini fi dunya wal akhirah, wa khairu mata'i dunya. Lakini bora ya starehe ya dunia mar'atan saliha, ni kumpata mke mwema akavitoa vitu vyake, ni kumpata mke mzuri. Endapo mwanaume atampata mke mzuri, dunia kwake yeye itakuwa ni starehe. Na mwanamke naye aseme, kwa sababu mambo ni huku na huku, dunia yote ni starehe, lakini bora ya starehe yake umpate mwanaume mwema. Mwanamke akimpata mume mwema, rajulun salihun, dunia kwake yeye itakuwa ni sehemu kubwa ya starehe. Na mume naye akimpata mke mwema, dunia kwake itakuwa ni starehe. Ikipatikana different, tofauti, ikipatikana tofauti, namba haziendani, mwanamume anaweza kumfanya mwanamke akawa ana dhiki ya dunia, na leo ndio ilivyo. Au mwanamke anaweza kumfanya mwanamume akawa ana dhiki ya dunia. Ndio maana kuna kitu kinaitwa ndoa. Sura nyingi zilizonitizama leo, wengi hakuna single. Kila unayemuuliza, are you married? Yes I am. Una mke? Ambia naam. Tena second wife, third na fourth na wanne. Kila mmoja ameoa, 10 kwa mmoja ambao hawajaoa. Sasa watu wote tumeoa. Wa mafish arruhbani fil islami alazima annaqiya bayda, na hatuna utawa katika Uislamu, lazima tuingie katika jambo la kuoa. Endaka sual, uridu an as'alaka mujarrada sual, nikuulize, umeoa, umekusanya mashekhe, umekuja umeambia Sheikh Adam, unavyo vyeti vya ndoa, nataka kuoa, nalipa ngapi? Umekusanya watu, ushaoa, Jazakallah khair, ahsana aljaza wa jazani. Una miaka 15 umeoa, nikuulize swali, wama huwa nikah? Sasa ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Wewe si umeoa, fikiria tu hapo ukiwa ndani ya hutuba tukufu ya Ijumaa, umeoa. Je, ndoa ni nini? Kama hujui ndoa ni nini, ulioa vipi? Ulioa vipi? Kwa sababu kila kitu in the world kina instruction, kina irshadat, kina hidayat, kina mwongozo. Kila kitu katika dunia kina mwongozo. Na hata Allah kaumba hivyo. Nabii Musa alivyoulizwa, man rabbukuma ya Musa, Mungu wenu nani nyie? Akaeleza sifa nyingi, akasema ni yule ambaye khalaqa kulla shay, ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mola wetu ni yule ambaye ameumba kila kitu akakitoa akakipa instruction yake. Kampa mbuzi mwongozo, utapata mume hivi, utapata watoto hivi, utalea hivi, kila kitu instruction. Hata hivi vifaa leo ukienda kununua kamera kama hizi utapata instruction, utapata catalog, utapata mwongozo, tumia hivi, muda fulani fanya service hivi. Bila kupata instruction utaharibu wewe. Sasa mimi na wewe leo, alokupa mwongozo wa ndoa ni nani? Katika masala ya ndoa kila mmoja ni shekhe. Au nani alimwambia shekhe, nitakaoa, hebu nieleze arkanu nikah, ndoa ikoje, ndoa ina nini? Nani alimfuata shekhe? Kwa nini ukose maharibiko? Sasa mimi nasema wanawake wote dunia nzima, baba mmoja mama mmoja, na wanaume hivyo hivyo, isipokuwa ndoa ni jambo adhimu, na ndoa haihitaji hata elimu ya chuo wala haihitaji hata elimu ya darasa ya saba. Ni maelekezo yanayopatikana ndani ya Qur'ani ya sawa sawa. Ukipewa tu mbinu hizi, na hata leo ukiondoka nazo, ndoa yako itakuwa ni mpya. Mama au mwanamke, mwanamke ni mama wa dunia, kajizaa mwenyewe, akazaa mwanaume, akazaa mwanamke, mpaka wakasema yoyote atakayedondosha machozi ya mwanamke huyu ni muuaji. Kwa sababu machozi ya mwanamke, ana machozi ya sumu, ana machozi ya laana. Kuna baadhi ya wanaume wengi wana madeni hawafanikiwi kwa sababu ya machozi tu ya wanawake. Chozi la mwanamke. Na katika dunia hii wanasema mwanamke analia kwa muda mrefu sana. Machozi yako ya aina nyingi, kuna machozi ya furaha, kuna machozi ya huzuni, lakini wanawake wengi wanalia machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Kuna baadhi ya wanawake umewaharibu usichana wao, ukamtia mimba, akaacha kusoma shule, anateseka mtaani. Huyu mwanamke umemtelekeza, analia mpaka siku anaingia leba, analia, anajifungua, analia, anakuwa single mother, analia. Wewe kila ukioa hutulizani, ndoa zinavunjika, kesi nyingi. Kumbe ni yale machozi ya mwanamke anakufuata, hukuitambua thamani ya mwanamke. Mwenyezi Mungu aliitambua mwanamke. Kabla ya Uislamu alikuwa kana tubaa wa tushtara, akiuzwa na kununuliwa, alikuwa hajulikani ma hiya mutallaka ma hiya mutazawija, ni mke au si mke. Uislamu ulivyomtambua mwanamke, faharara almar'a, ukampa huria, ukampa freedom mwanamke, ukamfuata kidogo kidogo. Mke ni thamani, faidha hiya zawjatan, faidha hiya bintan, thumma zawjatan, thumma umman. Alipokuwa binti wa mtu Uislamu ukamfuata, alipokuwa mke wa fulani Uislamu ukamkimbilia, hata alipokuwa mama wa watu Uislamu kadili na mwanamke na ukaweka iqab, warning, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilt. Lazima atakuja kuulizwa mwanamke, nani kamtoa machozi, nani kampiga, nani kamnyanyasa mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama na wanawake, istausu nisaa alkhaira, ishini nao kwa wema, mtafanikiwa wanawake. Ulimi unaishi na meno makali, meno ni makali, ulimi ni flexible. Ulimi ulichokifanya ukasoma tabia za meno, meno hana mchezo. Kwa hiyo ulimi una tabia ya kusafiri, unaenda mpaka kwenye kiti cha meno.
Unapakua chakula. Meno akitaka kurudi, ulimi haung'ang'anii, haraka haraka unakimbia position yake. Rahimallahu mraa arafa qadrahu au arafa makanahu waqafa inda haddi. Mwenyezi Mungu anamrehemu yoyote anayejua position yake ni ipi, akasimama bila ya kuhimizwa. We baba, hujui position yako. Mwanamke ni meno, mwanamke ni meno. Nitakwambia kwa nini mwanamke ni meno. Huu ulimi unarudi, meno yanakaa sehemu yake. Meno yakiondoka, ulimi unakuja. Lakini meno yana asili ya ukorofi. Mara nyingine ulimi umejiepusha na meno, hamna ishu ya chakula, lakini mara moja moja meno yanafuata ulimi, yanaugonga. Waweza ukawa unaongea tu, nimejing'ata, hata ulikuwa hauli. Lakini ulimi ukishagongwa na meno, angalia tabia nzuri ya ulimi, hautii nia ya kulipiza kisasi, na mimi nitamuonyesha, ila unazidi kukaa mbali, unazidi kusamehe, unazidi kuona mapungufu ya mzee meno, unakuta maisha yanakatika milele na milele. Lakini asili ya meno ni mkorofi sana. Sasa mwanamke ana siku zake, bilaks, kinyume chake siku nyingine si zake. Elewa hivyo. Mwanamke ana siku zake, siku 5, siku 7, siku 15, siku 3, hizi ni siku zake. Nyingine si zake. Mwanaume siku zote ni zake. Kwa hiyo mwanamume yuko normal. Mwanaume hana muda ni kisirani sasa hivi, mwanaume hana muda sasa hivi kakasirika bila sababu. Lakini mwanamke akiingia katika period zile ni siku zake, huwa anapatwa na homa, anapatwa na joto, anakuwa kisirani. Mara nyingine lazima alete ule ujinajike wake. Sasa ana tabia ya kubadilika, hawezi kujicontrol, anaweza akakudhi kwa maksudi, afu baadaye anakutaka radhi. Lakini wewe kwa sababu umevamia ndoa, hukumsoma mwanamke akiwa kipindi cha mimba, anaweza akakwambia unanuka, akakuchukia tu. Hizi zote wewe huzijui hizi. Anapopenda mara nyingine anakasirika, wewe hujui. Akiwa kwenye zile siku zake wewe hujui. Saida Aisha hatujui kama alikuwa kwenye siku zake. Siku hiyo Mtume anatengewa chakula na yeye, kisha mwanamke mwingine akaleta matunda hivi, Mama Aisha akachukua sahani ile akaitupa, akakasirika kweli kweli. Mtume akajua kipindi chake kishafika. Mtume hakumtia kofi, hakumkemea. Mtume alisema mimi ndo siku zote ni zangu, sina wasiwasi. Akaambia masahaba, yaishie hapa hapa, wivu wa mama yenu yapotezeni. Hawa ndo wanawake, ni watu wazuri sana wanawake. Wewe hujui hayo, wewe hujui hayo. Ndo maana tunawaambia wanawake kama wanajipenda watafute wanaume wenye dini, walosoma na wakaelewa mafuhumu ya dini. Yaani mwanamke yote ujumbe huu utamfikia, inatakiwa ajue akija mtu nyumbani mwake akaja kuposa, ajue mahusiano au mapenzi ni mafiga matatu. Atafute mwenza sahihi, atafute mahusiano sahihi, atafute wakati sahihi wa kuingia katika mahusiano. Atakayekuja kumposa, angalia huyu ni mwenza sahihi, na kama ni mwenza sahihi, haya mahusiano ni sahihi. Inawezekana akawa mtu sahihi, lakini mahusiano yao wakaanza kwa kuziniana, hayawezi kuwa na kheri. Je, wakati wa kuingia katika ndoa hii ni sahihi? Wiki iliyopita nihitimishe hapo. Mwanamume, ili uwe sahihi kwa mkeo, fanya vitu vitatu, nikome katika hotuba yangu. Vitu hivi vinaitwa LCC, Love Care Concern. Hivi vitu ni njaa ya mke wako, na mtakuwa mashahidi wangu. Atakayedili na vitu hivi, hakuna mwanamke atakayemsumbua. Mshairi mmoja anasema, sio mimi, mshairi mmoja anasema hao wanawake mimi ndio kiboko yao. Anajua kuwachanganya na wanajua kumpenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mke alimpenda Mtume kwa sababu Mtume alikuwa hodari. Akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mzuri wenu sio maneno mimbarini, Usimuone mtu keshaongea hutuba mimbarini ukasema ah, yule Sheikh Othman yule pengine atakuwa hodari kwa mkewe. La, pengine huyo mkewe anasema muogope Mungu wewe shehe, wewe unaongea haki za wanawake mimbarini, lakini wewe mwenyewe mweupe. Ili umjue mtu huyu yuko very good, kamuulize mke wake. E bwana, huyu shehe vipi, makeke tu au shehe kweli? Akisema huyu wasaa muombeeni dua, jueni mna walii. Jueni mna walii. Hapa wote msikitini tunaona na wacha Mungu tu hapa. Unaonaje kile kisomo cha yule bwana walii wa Mungu kakwambia nani? Kumbe nyumbani kwake analuka ngumi hatari. Neno lake la pili, talaka nitakuacha. Hana muamala. Na haya mambo ya ndoa lazima tuyaongee, kwa sababu haya yalisumbua tokea zamani. Mwanamke mmoja anakuja kwa Mtume, analia, vipi? Ambia ya Rasul, angalia mume wangu kanipiga mpaka kanikata mkono. Mtume alimuita sahaba yule akamwambia, talikaha, muache mtoto wa watu, huna hisani wewe, hapa hamna mapenzi, unapiga mpaka utaka kuua. Qur'ani kuna sura moja inaitwa Suratu Mujadala, ukipenda ite Suratu Mujadila, qad samia Allah. Ukiisoma sura hii wallahi ina aya 22, kila aya ina lafdhul jalala, ina jina la Allah. Hakuna sura iliyojipanga kama hii. Kwa nini imekuja kwa uzito? Na ilikuja na kadi ya tahqiq, imekuja na kitendo kizito, qad samia Allah, kwa sababu iliyumba nyumba ya mwanamke. Nyumba ya mwanamke ilitingishika, mume alifanya mambo mabaya, Mwenyezi Mungu akaingilia kati. Qad samia Allahu qawla allati ismu mawsul tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Angalia mudhari, wallahu yasmau tahawurakum, Mungu anamsikia na Mungu akatoa hukumu juu ya mwanaume aliyokuwa jabbar. Sasa ili uishi vizuri na mkeo, tambua mke wako ana njaa tatu. Njaa ya mwanzo kabisa ni true love. Mke wako anahitaji mapenzi ya kweli, na mapenzi ya kweli ni kumpa time, ni kumpa muda, ni kumpa wakati. Sisi hatuna nyakati na wake zetu, lakini wakati kwa mwanamke ni tiba, wakati kwa mwanamke ni afya. Na mtu yoyote ambaye hatoi wakati kwa mke wake, huyu mke atakuja kumwacha. Alikuwepo bwana mmoja ameoa mke, alafu anasali sala tano. Angalia sasa, huyu mke kamfuja, kamchakaza, kamtoa kijijini huko, kamleta mjini, kamchakaza kweli kweli, hana kheri. Siku moja anapita mtu tena, hata pengine si Muislamu, ile kupita pahala akaona pahala kuna mwanamke, akasema huyu mwanamke ni mzuri, isipokuwa huyu amekosa matunzo. Sasa huyu mume wake, ngoja nimuoneshe kwamba kuna watu wanajua kupenda tena wameoza, hajui kupenda darueshi huyu. Akapita yule bwana akatoa salamu, shemeji, vipi hali, mzima? Yule mwanamke anauliza, huyu nani ananisalimia kwa tabasamu? Ambia mimi mzima. Ha, shemeji, napita kidogo, mimi jirani yako mtaa wa pili. Kesho anapita tena, salamu zinazidi, shemeji mzima? Wanajitahidi kufagia uwanja, anaanza kumsifu, anamtilia maneno kidogo. Siku ya tatu anazidisha bashasha, huku mume wake akirudi hamna hata salamu. Mume wangu za saa hizi, ambia bado sijaziandika. Mume wangu kadha kadha, usiniulize mambo hayo. Yule bwana akawa kila akipita anaongeza salamu, mpaka yule mwanamke anafurahi, mpaka yule mwanamke anajitoa mapema barazani, anasubiri yule shemeji leo, au leo nimechelewa kutoka, hajapita leo. Yule yule akija anamsalimia, anampa tabasamu. Mwisho akamwambia shemeji, kidogo shika hii hela ya vocha, au usinipe hela, ambia ya vocha. Kwanza alimuomba namba yake ya simu, alimwambia maneno mazuri, na wana maneno we huna. Akamwambia shemeji, we ni mzuri sana na Mwenyezi Mungu kakupa kila kitu, ila kuna kitu kimoja tu hujapewa. Akamwambia we kaka, sijapewa nini? Akamwambia namba zangu za simu hujapewa, unazo huna? Basi akachukua namba za simu zile, dakika mbili nyingi kamtumia shilingi 10,000. Ambia za nini hizi? Ambia hiyo soda shemeji, hakuna ubaya, we shemeji yangu tu.
Siku ya pili kamtumia 50,000, hiyo weka na vocha, mtumie na mamako kijijini. Kila siku anatoa. Unajua mtu yoyote akipokea chochote cha kwako, una urahisi wa kuukomba moyo wake.